Umewahi wapi title deed iko na karatasi ya juu hivi?
Tulipewa na huyu Esther.
Ai, mimi sikuwapea hii.
Kufanya search hata nyinyi.
Nyinyi mmeenda kubadilisha hii title
Tukafanya search na tukafanya kila kitu na and that is why tuko na hii title deed. This is original title deed ya hii na mnataka kurarua.
Nani
Unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini? Unararua. Unararua
Huyu ni daktari gani? Mkora. Hii daktari ni
Msipige Guy, Aki msianze vita please. Aki msianze vita.
Ngoja chukua hiyo Mkora, tutafuata baadaye.
Aki mzee.
This is not the original title deed.
Pana, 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 pana. Hii title deed isikana mtu. Kana hiyo title deed.
Aki Acheni vita.
Nimewalala.
Wataka nini? Eh?
Eh, ni bwana yangu.
Huyu ni bwanako.
Eh.
Na mimi ni nani?
Huyu ni nani?
Wewe ni baba wa watoto.
Ati?
Eh, wewe ni baba wa watoto wangu.
Alafu
Watoto wako kwa nyumba.
Kumaanisha ile pesa yote mimi nimetafuta nikikutumia, umekuwa ukitumia na
Huyu hata ana haya. Huyu mzee una haya.
of all the other men.
Wewe unaongea kama nani wewe? Uliza huyu. Uliza huyu.
Hello there. Hello guys, it's your girl Imani and once again welcome back to my YouTube channel. And guys, thank you so much. Mmekuwa mkini support and I really appreciate that. I don't take it for granted at all. And yeah, ningependa kuomba kila mmoja wenu ambaye ataweza kupatana na hii video aweze kusubscribe na nita appreciate sana sana sana, and may God bless you for me. Yeah, so guys, kama umekuwa ukifuatilia, umekuwa ukiona vile mambo imekuwa ikienda. Yeah, so niliweza kumtafuta daktari angalau akuje aweze kutuambia ukweli ni upi, tujue angalau tuweze kujua ukweli, tujue nani anasema ukweli na nani anadanganya, ama vipi jamani? Yeah, na mimi nafurahia kuona kila mtu anapata haki yake and that's yeah, hiyo ndo kitu mzuri sana manake si vizuri kuona mtu wengine akinyanyaswa kule nje. Unaona amenyanyaswa, amenyang'anywa mali yake and that's not right at all. Ama vipi guys? Yes. Yeah, so leo niko hapa na daktari, niko na Esther, Michael pamoja na Mr. Mwangi hapa na bibi yake Irene, na pia niko na Kamau ambaye alikuwa amesema alikuwa amenunua nyumba kutoka kwa Esther. Yeye pamoja na bibi yake walikuwa wameuziwa nyumba na Esther. Yeah, so tumekuwa tukifuatilia hiyo maneno na hiyo nyumba ilikuwa ya, kama umefuatilia hiyo nyumba ilikuwa ya Mwangi, walikuwa wamenunua kabla wakuja, walikuwa wamenunua. Sasa vile wamefika juzi ndo akasema, jamani Imani, mimi kuna nyumba yangu mahali nilikuwa nimenunua na ningependa tuende tuifuatilie kiundani, manake sasa kama uliweza kuangalia uliona vile walifika kule airport, Esther alienda akawachukulia Airbnb. Sasa ndo tukawa tunajiuliza maswali like kama mtu amenunua nyumba yake mbona asiruhusiwe aende kwake? Yeah, so tulikuwa na maswali mingi sana ndo ikabidi tuende tufuatilie kiundani tujue ni vipi kama Esther alikuwa ameuza, manake vile alikuwa ana act, hata wewe pia ungekuwa na tashwishi manake it wasn't normal at all. Yeah, so nimemtafuta daktari nikamleta hapa angalau aweze kutuambia ukweli. Yeah, na kila mtu aweze kupata haki yake. Yeah, and that's why we are here today. Yeah. Lakini mwanzo ningependa tuwajulie hali ama ni vipi? Ni vizuri kujua vile mtu ameamka ama anaendelea vipi. Yeah. How are you, Michael?
I'm very good and I'm fine.
Okay.
Yep.
Na wewe Esther, habari ya leo?
Niko salama kabisa.
Okay. Na tunaweza anza kule pia mwisho, una habari ya leo?
So mimi niko salama. Ile maneno ningetaka tu ikuwe sorted ni hii kusumbuliwa na hii maneno. I hope ule daktari tunasema ama mwenye yako hapa na sisi, hii maneno nataka ikuwe sorted haraka iwezekanavyo.
Na huyo hata usikuwe na wasiwasi hata kidogo, manake hiyo tunaaminia kazi yake na amekuwa akifanya kazi nzuri. Kama umefuatilia juzi kwa my fans, kama umekuwa ukifuatilia uliweza kuona kazi ya daktari. Daktari anafanya kazi nzuri, aliweza kuwasaidia Mwangi pamoja na Irene na wakaweza kupata pesa zao ambazo Esther alikuwa amechukua, kama ni kuchukua ama ni alikuwa amempatia. Habari ya leo?
Salama sana. Ni kwa matumaini yangu na ninatumaini daktari atafanya kazi mzuri, hata pendelea pande moja.
Atafanya kazi yake kwa utaratibu.
Okay. Yeah, huyo hata usikuwe na wasiwasi hata kidogo. Nawe Irene, uko vipi?
Mimi hata nashangaa kusikia watu wakisema wako salama. Na ninasikia ile pesa imekoniwa hapa, nashangaa. Mimi siko salama kabisa. Mpaka hii maneno ifike mwisho. Yes.
Na habari ya leo Mwangi?
Mimi niko salama. Kitu inanifurahisha leo ni daktari yako hapa na tutajua ukweli. Nyumba yetu lazima leo inarudi. Na nahurumia hawa Mr. Kamau sababu leo ndivyo atajua kwamba alikoniwa.
Ile kitu sitaki for now, my friend, yeah? Mr. Mwangi. Last time wakati tulikuwa na nyinyi ndio niseme nitakuja tukue hii kikao. I was so soft. I was not feeling well. Sikukuwa nasikia health.
Leo uko sawa?
Back to you daktari. Nimewakatisha poleni. Back to you daktari, uko vipi hali ya leo?
Mimi niko salama sana. Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Na mimi leo hii niko hapa kuweza kuonyeshana ulimwengu mzima ukweli wa mambo, kila mtu apate haki yake, kila mtu arudi nyumbani akiwa ameridhika. Kwanza kabisa, bila kupoteza wakati, niweze kuuliza kwa nini mkauza nyumba ambayo mnajua iko na loan?
Nyumba gani iko na loan?
Hiyo nyumba ambayo mliuza haina loan?
Hai, mi sijachukulia nyumba yote loan. Labda mnielezee, unajua wewe ni daktari, sasa sijui. Nasikia nyumba loan, nasikia tumeuza.
Na kwa nini mlikuwa mna insist? Kwa nini mlikuwa mna insist mnataka kulipwa na cash? Mbona hamkutaka kutumiwa pesa kwa bank ama kwa simu?
Si nilikuwa nataka pesa niweke kwa mfuko yangu. Kwa nini banki niekee pesa? Si mimi niko na mifuko kwa nyumba.
Daktari Mwanga, Hii nyumba bado haijauzwa bado.
Naweza jiekea.
Haijauzwa?
Bado. Pesa haijauza nyumba.
Daktari, hao watu I think wanakuanga na shida ya kiakili, ama tunahitaji kuwapeleka hospitali wapimwe kwanza.
Hebu subiri kidogo niulize. Mmesema hamjauza nyumba.
Wana loan na banki na complain.
Nyumba unasema unajua ulilipa pesa cash, ulilipa nani kwa hao watu wote wamekaa hapa?
Now,
Esther hajauza nyumba.
pesa nililipa Esther in cash na ni through a lawyer. Na hiyo maneno tukaandikiana chini na mimi nikapata the right title deeds. In fact, lawyer mwenye aliandika hizo maneno na yeye mwenyewe ndio alifanya hiyo agreement.
Kwa hivyo hebu subiri kidogo, simama kidogo.
Na yeye mwenyewe ndio alihand over.
Simama kidogo, simama kidogo. Kwa hiyo nataka ujibu swali kulingana na vile ambavyo nimekuuliza. Kuna 14 million ambayo ulipeana in cash. Ulipea nani na ilikuwa na kwa majukumu gani ulimpea? Ilikuwa ya kazi gani?
14 million, me and my wife tulikuwa pamoja. Na 14 million tulipeana kwa sababu we were buying a house, tulikuwa tunanunua nyumba. Na nyumba si nyumba peke yake, this is not a plot, hii ni boma, a house with a compound. So that 14 million
Mlinunua kwa nani? Mlinunua kwa nani?
Nyumba tulinunua kwa Esther.
Ako wapi?
Mi niliwapea nyumba mkaekae na mtoke.
Ndio huyu Esther.
Sasa
Mulipea na Esther cash money.
mulijijazia nimewauzia nyumba.
Eh?
Esther, can you tell us 14 million?
Hata wiki yenye nilikuwa nimewapea
Wewe unasikia hii maneno?
Goja.
ilishaisha.
Esther wewe, Esther
Inafaa mkuwe saa hii milioni
Esther,
nafikiria
Unasikia hii maneno
5.
kichwa yako imeruka.
vile inaenda?
Hakuna kitu imeruka.
huyu mtu anafaa angaliwe kichwa sana huyu, kwa sababu sisi tuko na documents.
Wewe uko na makosa wewe.
14 million, do you believe? We unaamini 14 million ni pesa tu tumekupea ukae naye, atu tumekoboa nyumba? Nyumba gani nakodesha?
Ni pesa tu, kwani si kama nilikoshea mahali nipo.
Kwani ni conference center kama KICC tulikuwa tumekoboa?
Daktari, nyumba haijauzwa bado.
Na niulize na Kamau, na nikuulize
Kama
Hajauza nyumba.
swali.
hebu subiri.
Esther wewe uko na
Niulize swali Kamau.
Hatutadhani ati tuta nini?
mchezo.
Hebu subiri
Unaweza tulia kidogo?
Mchezo gani?
kidogo.
Unaweza
Hebu subiri kidogo.
Hakuna mchezo niko nayo.
Kuvuruga saa hii.
Hapana.
Oh,
Hizo ni pesa.
Wache.
Niko nayo hapa.
Mimi kama niko hapa sitaki
msianze vita please. Msianze vita.
Hizo 14 million ni pesa mingi.
kuona vita.
Kwa nini unasema
Kitu ingine
Si pesa mingi, si nilikuambia mkae one month, imebaki wiki moja
hujauza, umeuza, Esther, wacha mchezo.
kitu ingine
mtoke muende.
Uko na mchezo nitakuwekelea
Hakuna mchezo iko hapo.
kitu ingine yule daktari
ngumi wewe.
Tokeni hapo.
anasema, the doctor, huyo daktari mnasema sikiza, reference
Ule bwana yake anatoroka anaenda wapi?
Wewe kaa hapa na
Walikuwa na huyu kuwapea
Hebu
unaenda wapi?
pesa.
subiri kidogo, subiri kidogo. Subiri kidogo.
reference, kwa maana last time nilikuwa
Uko na document? Subiri kidogo, uko na title deed.
Document tuko nazo.
Hebu leta hiyo title
document niko naye,
Uko na
deed.
title deed iko
evidence ya kuonyesha na ulipea huyu 14 million.
Leta hiyo title deed.
na title deed mwele wake haipeanagwi tu namna hii title deed.
Ulipewa na nani ja by the way?
Hata kitu ya kwanza Huyu daktari ni daktari ya medicine, ni daktari gani hii mmetuletea? Kwa sababu
Unajua leo mimi sitaki kuongea sana.
Ni maagizo.
Daktari yako hapa.
Leta hiyo title deed.
Umekuja na document. Si umekuja na document.
Subiri kidogo. Subiri kidogo.
Patia daktari document.
Hakuna daktari ninaweza amini tu. Huyu ni daktari medical, ni daktari.
Usikuwe na wasiwasi kwa daktari at all.
Leta hiyo title deed.
Medical doctor ataelewaje kuhusu title deed yangu?
Leta hiyo title.
Unaona Esther, wewe mnaonelea kama na mzee wako huyu mnaonelea kama mchezo tuko nayo hapa. Do you know nina risk milioni 14, Esther, juu yako wewe.
Leta title deed.
Ona daktari simujui mmeenda kumleta tena.
Hebu patiana title deed.
14 million, Esther.
Ulipea huyu aje?
Miezi mbili.
Patiana title deed.
Kitu moja iko hapa. Kitu moja iko hapa. This is the title deed.
Patiana title deed.
Ulisikia wapi 14 million
Look here, na title deed isikuwe na shida, daktari ni hii.
Mimi mwenyewe nijitolee.
Tuone hiyo title.
Okay.
Okay, hii ndio title deed.
Na last time ile Esther pia alikuwa na title deed. Na huyu pia
Kwani hii nyumba iko na title ngapi jameni?
Hiyo ndio hiyo title deed.
Daktari,
This is the original title deed, na title deed iko na majina yote inahusu mwenye
These are
Hii nyumba iko na title ngapi?
kutuuzia.
Kuna ingine bank iko na loan. Hii ni ingine.
Sisi hatutaki ile kitu hatutaelewa.
Iko na hii nyumba Ati wewe hujui bank ina
Hii ni title. Kuna ile yangu, kuna ile yangu, hii ni yao.
Hebu subiri kidogo.
Ngojeni daktari atuelezee.
Hakuna land inaweza kuwa na title deed mbili.
Hebu subiri kidogo.
This is the original title yetu.
Tuko hapa Tuko hapa kutatua hii maneno.
And that is boma ni yetu.
Hii ni yao, hii ni yao, wape hiyo ni yao.
Imani ametuletea hapa daktari.
Mimi yangu niko nayo.
Utupee title.
Unaona huyu daktari?
Title ni yao.
Hajauza shamba.
Umesema haukuuza nyumba, si ndio?
Hajauza nyumba.
Haujauza nyumba.
Niliwapea wakae wana wakimaliza waende
Kwa hivyo uliwapea nyumba na ukawapea hii. Fake document.
Sikuwapea hata hii sijui wamelitoa wapi. Hata wao ni kama ni wakora pia wao.
This is a fake title deed.
Daktari. Hebu
Kwa hivyo hii title deed walitoa wapi kama
Uulize,
hamkuuza nyumba? Kama hamkuuza nyumba, hii title deed ilitoka wapi?
Wao ndio wanajua kwenye walitoa.
Uliwapea title.
Mahali walitoa.
Mimi niko na yangu na kuna yenye niliwapea. Sasa hizi yenye niliwapea.
Sasa hata hebu niulize.
Sasa hizi
Kwa hivyo haukupea title, Esther.
Uko na title, ulikuwa na title mbili kwa hiyo shamba.
Mzee Kamau. Mzee Kamau, hebu tulia kidogo. Unajua unaongea sana, unajua unaongea sana na mimi niko hapa kukusaidia.
Ongea Daktari pia wewe, hii maneno si ya mchezo.
Unaongea sana, niko hapa kukusaidia.
Si mchezo tuko na hapa daktari.
Wewe Umewahi wapi title deed iko laminated namna hii? Umewahi wapi title deed iko na karatasi ya juu hivi?
Tulipewa na huyu Esther. Esther sasa ndiye
Ai, mimi sikuwapea hii.
Kufanya search hata nyinyi.
Nyinyi mmeenda kubadilisha hii title
Tukafanya search na tukafanya kila kitu na and that is why tuko na hii title deed. This is original title deed ya hii na mnataka kurarua
Nani
Unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini? Unararua. Unararua title deed.
Huyu ni daktari gani? Mbona? Ni daktari
Msipige Guy, Aki msianze vita please. Aki msianze vita.
Ngoja chukua hiyo Hiyo tutafuata baadaye.
Aki mzee.
This is not the original title deed.
Pana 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 pana. Hii title deed isikana mtu kana hiyo title deed.
Aki acheni vita.
Hiyo ingine mtalete yenyu vile tumelete yetu tufanye comparison. Daktari. Na uchunge sana daktari.
Msianze vita basi.
Mali yangu si worth 10 cent. Unasikia?
Wewe utafanya kile utafanya.
Na wewe ile udaktari uko naye kama umeharibika kichwa wakora hii ukora hawa wamefanya ati daktari.
Na hiyo mali sio yako.
Tulia, tulia.
Watuletee daktari hapa.
Unajua?
Daktari gani?
Unajua niko hapa
Ulizana na wale
Tulia, daktari.
Unajua wewe pia
Tunaweza kaa Aki. Aki msianze vita.
Haikai msaada hiyo, haikai msaada. Na sitaki kuona huyu Esther huyu.
Mnaweza nisikiza kidogo?
Karibia mimi na hii bwana yako nitawalima mimi.
Mr. Kamau, Mr. Kamau, naomba tu utulie. Naomba utulie.
Mwache mambo na vita. Mwache vita. Mimi najua vile nitafanya kazi yangu.
Na wewe uchunge
Mimi najua vile nitafanya kazi yangu.
Huyu daktari huyu.
Mimi unajua sitaki mambo na vita hapa.
Tukaeni. Si tunaweza kaa guys. Aki msipigane.
Mimi sitaki mambo na
Daktari wewe ndio umeleta hiyo vita kwanza.
Mimi niko hapa kukusaidia. Mimi niko hapa kukusaidia.
Unawezaje kurarua title deed yangu?
Sababu ni karatasi.
Hiyo title deed, hiyo sio title deed, hiyo ni karatasi.
Hiyo ni karatasi.
Utastakiwa mpaka kurarua title deed wewe.
Enda nistaki mahali unataka. Enda nistaki. Kwanza uko na fake title deed na unasema unanistaki. Enda nistaki mahali unataka.
Kwani ulifanya wapi search?
Wewe madamu hakuna shamba uliwahi.
Ai, Yangu daktari umesema title
Tumeshawahi kuonana na wewe.
Kubali, nani alimdanganya?
yangu iko Original iko na
Huyo Esther kwa wapi? Nikueleze Esther kitu moja.
Ah, wewe mniache wewe.
Isipokuwa Esther.
Hapa mambo ni ngumu.
And I tell you, hiyo shamba hiyo shamba ijaribu iende kobo tu kidogo namna hii.
Muende mkaitisane na Esther pesa. Muende mkaitisane pesa zenyu na Esther.
Esther utatabua.
Nyumba yetu
Ijaribu hiyo shamba iende kobo.
Niko hapa hata wewe usaidike, lakini unaleta mdomo, unaleta vita.
Daktari, mimi
Wewe pigana vita ule unataka.
Na tumekuelezea ukuwe
Sitaki.
Lakini mali yenyewe utarudisha vile inafaa kurudishwa.
mpole, usaidiwe na daktari. Kama ulikoniwa, daktari atakwambia.
Mumeleta conman ingine.
Maana nimekwambia nataka kumsaidia.
Hakuna daktari iko hapa.
Tuletea conman mwingine ndio huyu.
Mko daktari, mumeelezea daktari maneno yote, anakuja kukopi hapa.
Sasa okay, mchukue hiyo karatasi ambayo sio document,
Vile mlishaeleza yeye.
Esther ako hapa amekwambia hajakuhusia shamba
muende nayo.
Kitu moja iko Esther, wallahi hiyo shamba ipotee 1 inch ya
nyumba. Nyumba ulimuuzia ukampea document fake.
We itisha huyu pesa zako.
hiyo shamba, utafuatana na hiyo maneno
Itisheni huyu pesa zenu.
Nikupea ukae wani
na mtaelewa, kuna watu na viatu nyinyi.
Huyu ndio ako na pesa zenu.
Nyinyi mtaelewa kuna watu.
Tutaelewa tukiwa na nani, hatukujui utisa Esther wa.
Esther, utaelewa kuna watu na viatu.
Mr. Mwangi, wacha watu wapige kelele, watu warushe mdomo, wacha
Wacha nielewe, lakini sileti.
Mimi hata nimetulia tu.
watu warushe ngumi. Mimi nataka kuhakikishia mali zenyu mtapata zote.
Bora title yangu iko safe. Ah, sawa. Nyinyi
Ah, kabisa.
Kila kitu
pelekaneni na Esther kula
Mali yetu ipotee iende kwa hawa.
mtapata zote. Kwa hivyo mimi nataka niweze kusema, mimi najua jinsi ambavyo nitafanya kazi yangu.
Ndio nimeleta daktari amuelezee ukweli.
Hiyo daktari haikuonyeshi hii group ni wakora
Huyu daktari
Mimi najua vile nitafanya kazi yangu.
hii.
Mimi kwa leo siongei tena.
Makaratasi kama hii ni makaratasi.
Umeunganisha moja, umeunganisha wakora watatu.
Karatasi.
Mambo imekuwa ngumu hapa.
Ati daktari umtukule pesa yetu nyinyi.
Wa Esther anakaa conman, anakaa kucheza tu scandal, mara amecon.
Swear.
Mimi niko hapa kukusaidia.
Mambo yake ni ngumu. Huyu hata huwezi kumwelewa.
Mr. Kamau, nilikwambia.
Huyu deal zake ni kama
Kuanzia leo
like huwezi kumwelewa basically. But tutafuatilia angalau tuweze kumake sure that kila mtu amepata haki yake.
Mwenye shamba
Kama ni Kamau ndo anasema ukweli, kama nyumba kweli ni yake ameuziwa kiuhalali ni sawa.
mtu aonekane
Kama ni
Uko na fake document na mnaona.
Mwangi pamoja na Irene wataweza pia kupata haki yao, ama ni vipi jamani? Yeah, and that's what we are here for. Yeah, so director unaweza cut.
Unajua makosa yako ni nini? Hiyo pesa
is part of this. Huyu ni part ya hii ukora huyu daktari huyu.
ulipewa pesa ukafikiria ni makaratasi.
So mliona mambo imeshindikana, mkatuletea mkora ingine mnaita daktari hapa.
Unaenda unapeana tu pesa hivi hivi. Si ulisema uko na roho?
Hapana.
Si mlikuwa mmekubali huyo daktari?
No, no, no. Saba yangu my friend,
Si alikuwa anasema ako na roho.
Utajua huyu daktari ni original.
Hakuna daktari tutakubali.
Pia roho ni fake kama
Hakuna maneno.
mtashangaa.
makaratasi.
Nani aliwatafutia daktari?
hata kama ama mkubali mkatae, mimi haki ya wenyewe lazima kila mtu atapata haki yake.
Huyu daktari utajua ni wa ukweli kabisa.
Mimi sitaki kujua kama mtakubali ama hamtakubali.
Atarejesha vitu
Daktari
Sawa?
zetu zote.
nakueleza
Daktari alikuwa sawa.
Hapo.
nikikosa mambo yangu
Kama hamtakubali mkubali.
Tulimuona akiwa wa ukweli.
huyu na wewe,
Na mimi Imani,
Daktari, wachana na hawa.
huyu na wewe
Ah, wachana na
mimi
hiyo pesa
hawa watu wanakusumbua bure
nataka niweze kuambia.
14 million mtaletea mimi hiyo 14 million.
for nothing. Endeni, mtaleta vitu zetu zote. Daktari, wachana na hawa vituko mnatuletea nini?
14 million mtalete nyinyi. 14 million you bring it to me my friend.
Kubali, kubali mzee, kubali.
Mbona mtu amekaa Ulaya unashiriki na wakora?
Kubali.